Wewe mjumbe,
Ah, bado. Lakini brother, nataka niende hivi chini nikamchukue brother, nifuate mzigo.
wewe mjumbe,
Nitakuja nao hivi.
tete wananchi.
Kumbe na wewe kumbe unafuatilia eti.
Hamna, mimi na uzembe tu nanipa shati na wauzia basi nalipa pesa.
Sasa dogo, mimi nimekuwa na wewe jasiri sana. Na kuna siri nataka kushare.
Sijali tena hiyo brother.
Una moyo lakini una kifua.
Mbona nacho? Au niamini? Mbona nacho? Niambie.
Kuna dili nataka nikupe. Lakini dili la hatari sana. Inahitaji mtu mkakamavu na mtu ambaye ni jasiri na ni mwenye nguvu.
Sawa, hamna shida, nipe tu hilo dili. Lakini umeelewa?
Pesa usijali. Utapata pesa mpaka utatamani kuona kaa kwenye kijiji kingine tena. Sijui hicho kitu.
Nakuelewa brother.
Sasa dogo, unachotaka kufanya kitu kimoja. Huu mchongo mimi nataka nikupe. Unatakiwa utafuta vijana wenzio hawa wawili. Sijui hicho kitu. Ila sheria ninayoiweka mimi, hao vijana wenzio wasinijue mimi, na mtu yoyote asijue kwamba niko nyuma yako. Sehemu yoyote tukikutana, tuwe kama hatufahamiani. Unaelewa? Okay. Sasa nahitaji jambo moja mfano. Nahitaji tukutane pale nyumbani pale. Nyumbani. Sio unanisikiliza leo? Saa 6 usiku. Njoo getoni. Nitakuelekeza kila kitu. Alafu nitakuonyesha plani zangu zote zinazokaa jinsi ya kupata hiyo pesa. Kuna issue ya pesa kama milioni 50. Sawa?
Sawa.
Na kugawana tutakuwa tunagawana pasu.
Sawa, ngoja sasa mimi nikatafute hao vijana wawili. Alafu baadaye nitakuja kukwambia kama nipata
Ila kumbuka ni siri. Sawa?
sawa, hamna shida.
Okay, sawa. Mimi ngoja ni. Unaelekea hapa.
Mimi bado niko hapa, niko baadaye nitashuka hivi chini. Nikachukue mzigo hapo nipandishe tena. Unajua wadau wameenda na kuna sehemu naelekea hapo. Baadaye narudi kwa bidi nitoke hapa niende nifuate mzigo
Walo.
kwa baadaye.
Lakini yale mambo ulikuwa unayafanya kipindi kile na mtaa kama mbuzi nini sio poa. Sawa.
Hamna shida brother, nimeshaachana.
Achana na hayo mambo. Hayo mambo hayana pesa yale. Yaani kwamba unapigwa uwawe bure alafu hakuna chochote ulichokuwa nakifanya. Sawa.
Sawa brother, nimekuelewa.
Poa.
Baadaye.
Sawa. Haya.
DNA! DNA!
Naam.
Niletee mboga hapo mara moja.
Ngoja mimi nikuage, nataka niwe mara moja hapo gengeni, kuna rafiki amenipigia simu. Nikampokee mara moja alafu nitarudi.
Unaenda kufanya nini huko mwana?
Sasa mimi niende, maana rafiki yangu amenipigia simu. Ameniambia nimfuate pale stendi mara moja. Kwa hiyo niende nikamfuate sasa hivi tunarudi. Sieleweke hivi.
Kumbuka na muda wa kula.
Sawa.
Ndio muda huo wa kula.
Niende na hapo sasa hivi.
Haya. Mama, karibu. Upo? Nipo karibu. Marahaba, karibu tu. Nzuri, karibu sana.
Asante mamangu, naona chambua chambua.
Niko nachambua mboga hapa. Naona na muda umeshatuacha.
Muda lakini.
Ndio hivyo taratibu.
Sawa.
Nipo mwanangu, karibu.
Asante, shikamoo mama.
Marahaba zako?
Nzuri za hapa.
Nzuri ndugu yangu, karibu sana.
Asante mama. Mama, huyu mpangaji wako wa hicho chumba nimemkuta?
Huyu kijana kama wiki mbili hayupo. Mimi naona labda atakuwa amesafiri huyu. Safiri. Kuna shida gani?
Mama, nina shida naye. Siku moja nilikuja hapa nikakuta wewe haupo. Yaani nilikuta yule mjukuu wako. Nilikuwa na shida na wewe. Nataka uniazime hela. Sasa nilipokuja nikakuta wewe haupo. Ndio mjukuu wako akaniambia sasa hivi wewe umetoka, lakini vile vile hauna hela, una hali ngumu. Sasa kidogo nikamuona yule mpangaji wako kutoka huko ndani. Baada ya kuwa nimemuona ikabidi tu nikamuita. Sasa na mimi kumkopa hela kwa sababu simfahamu na ni mgeni, nilishindwa. Ikabidi nifanye nimuuzie simu yangu kwa sababu nilikuwa na shida sana na hiyo hela. Baada ya kuwa nimempa hiyo simu na akawa ameikubali, tukaelewana. Sasa mama tukielewana, nilimwambia nipe 50,000, akakataa. Akaniambia ananipa 45. Lakini akaniambia hana keshi, alinitangulizia akanipa shilingi 20,000. Akaniambia ile 25 iliyobaki atanimalizia. Lakini mama, siku zinazidi tu kwenda, kila nikija simkuti hivyo. Naona sasa mama, nimeona tu nikwambie mama yangu, sijui utanisaidiaje hapa. Niongee naye mama.
Mimi naomba usubirie kwa sababu yeye hayupo. Akirudi tu mimi nitaweza kuongea naye ili tuweze kujua hiyo simu itarudishwaje au pesa utaipataje. Unaona? Akija mimi nitaongea naye. Kama atakurudishia pesa au akuongezee pesa nyingine sawa, au akurudishie simu, mimi nitajaribu kuongea naye. Unielewa? Tumsubirie kwanza atoke safari. Vizuri.
Mama, bora tu ongee naye, mimi anirudishie kama nilivyo simu yangu nimpe hela yake. Sababu mama, ile simu niliuza tu kwa shida, lakini bado simu yangu nilikuwa naipenda. Unaona? Sasa nimeuza simu ili nitatue shida zangu, lakini ndio hivyo sasa ameanza kunizungusha. Sasa hapo mama, naomba tu ongee naye ili kama nibarudishie tu simu yangu na mimi nimpe hela yake.
Hiyo shida haipo. Hapo mbona kijana mwenyewe mpole ni muelewa? Eh? Haina shida kabisa. Wewe subiria aje. Ndio tuweze kuongea naye.
Mama, mimi nashukuru.
Haya.
Usaidie kidogo.
Haya, asante.
Wewe mjumbe, mjumbe, wewe mjumbe, oh, na, na, na. Tetea wananchi wako, tetea mtaa wako, tumekupa kula utete, mjumbe, mjumbe wewe, mjumbe wewe, mjumbe wewe, matukio yamezidi, yamezidi mtaani kwako, mjumbe wewe, mjumbe wewe.
Wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Yaani nimekutafuta wewe baba. Nimezunguka. Hivi wewe kwa nini umenifanyia hivi? Eh? Yaani mimi nakesha kuhangaika kukutafuta wewe. Kwa lipi?
Sawa dada. Hapo unavyoniona kuna mchakato naenda kuushughulikia huko. Kwa hiyo naomba unipe ndani ya siku hizi siku mbili, nitakuletea pesa yako nyumbani kwako.
Eti siku mbili.
Kwa hiyo ile simu yangu ulihisi nimekupa au ulihisi nimekuhonga? Nasema hivi babangu, nilipe changu niseme. Nimekupa karibia mwaka mzima, sijui hata nimekupa muda gani. Nimeshindwa kunipa hiyo hela. Leo siku mbili ndo nikupe zikutoshi kunilipa hela yangu. Nimesema hivi, nataka unilipe hela yangu leo leo, yani sikupi siku, masaa, miaka, sijui nini. Nataka unilipe hela yangu hapa hapa tumalizane.
Dada, hebu jaribu kuwa muelewa basi. Naomba unielewe. Hii ni ahadi yangu ya mwisho. Mimi nikivunja ahadi, basi chukua chochote kile unachokihitaji katika maisha yako. Ndio uchukue majukumu hayo ya kunitukana mbele za watu. Nivumilie siku hizi tu. 2 days.
Eti nikupe siku ngapi? Nimekupa mwaka mzima, sijui miaka mingapi, sijui siku ngapi, hata sikumbuki ni siku ngapi nimekupa. Leo unakuja kuniambia eti nikupe siku mbili. Nasema hivi, nataka hela yangu. Sitaki siku mbili, sitaki siku moja, sitaki masaa. Nataka hela yangu hapa hapa unilipe nisepe. Nataka hela yangu.
Dada, kwa sababu umeshindwa kuwa mstaarabu. Hivi lengo lako ni unizalilishe mbele ya umati wote wa watu ulioja hapa, si ndio? Ili wewe ulizike. Eh? Si ndio? Acha kunizalilisha bana.
Mimi hayo hayanihusu. Kwani watu kukuona ni ajabu kipindi unanidhulumu? Wewe kama ungekuwa unajua wewe unataka huo utu au unataka usizalilike, ungenilipa hela yangu. Yaani hela yangu umekana. Jamani, nataka hela yangu. Hiyo hela yangu kwanza ni ya biashara. Mimi ile simu niliuza ili nifanye nini? Nifanyie biashara. Kwa hiyo hela yangu ilikuwa inazaa. Umekaa nao muda wote unanizungusha. Nimesema hivi, nataka leo unilipe. Yaani leo utanilipa. Itaeleweka leo. Nasema hivi, naomba unipe hela yangu.
Mimi sina pesa kwa sasa hivi.
Eti una nini? Nasema nipe hela yangu. Nipe hela yangu. Huna nini? Nataka hela yangu. Yaani unidhulumu kiboya boya hivyo kirahisi rahisi hivyo. Hivi kisa wewe mwanaume eti? Yaani unanichukulia poa, yaani unanichukulia hivyo unavyojua eti kisa mimi mwanamke. Sasa nakwambia hivi, kuna wanawake na wenyewe ni wanaume. Yaani mimi mwanamke vile vile mwanaume. Sasa nasema hivi, mimi nunu niko macho mchana niko macho. Na hasa kutafuta hiyo hela. Alafu bado unakuja unanidhulumu. Nataka unipe hela yangu. Nilipe hela yangu.
Toa mkono wako kwenye shati yangu.
Nimesema nataka hela yangu.
Toa mkono wako kwenye shati yangu.
Ah, nilipe hela yangu.
Changamka.
Nilipe hela yangu sasa, nilipe. Nilipe hela yangu.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa hili ninalokuambia kwa sasa. Kwa hichi ulichokifanya hapa sasa hivi, pesa yako sahau katika maisha yako. Kwa sababu tayari umeshanivunjia adabu. Umeshanizalilisha mtaani. Usitegemee pesa yako pia nitakuwa na muda wa kukuletea na kukulipa. Nenda sehemu yoyote. Kashtaki sehemu yoyote unayopajua. Lakini pesa yako hauwezi kuipata. Nafikiri utakuwa tunaelewana vizuri. Mimi sio mpumbavu wa hivyo. Na tena ushukuru Mungu nimekustai na nimekuheshimu sana. Mwanamke usiokuwa na adabu. Wewe mwanamke gani wewe? Nafikiri utakuwa umenielewa.
Hela sasa sikia wewe tapeli. Hela yangu utanilipa, utaki utanilipa, usitaki utanilipa. Iwe makaburini, iwe duniani, iwe mbinguni, iwe kuzimu, popote pale utanilipa hela yangu. Mimi sijawahi kudhulumika. Mimi ndo Jessica bwana, malkia wa mtaa. Uliza mtaa wote, uliza. Uliza uambiwe. Mimi Jessica, hadi uliza Jessica ndo nani?
Nisikilize, nisikilize wewe mwanamke.
Nasema utanilipa hela yangu, utanilipa.
Nenda ukashtaki sehemu.
Mimi ndo Jessica, malkia wa mtaa.
Kwa mara ya kwanza utadhulumika.
Huwezi ukanidhulumu wewe.
Nenda sehemu yoyote, nimeshakwambia. Mpumbavu mkubwa wewe.
Wewe boya nini? Huwezi ukanidhulumu mimi.
Wewe mjumbe, mjumbe, wewe mjumbe, oh, na, na, na. Tetee wananchi wako,
Mwanangu,
Ndio mama.
kuna binti mmoja hapa amekuja na kutafuta, anadai kwamba kuna kiasi fulani ambacho anachokudai, anadai pesa. Sasa mimi nilimwambia kwamba wewe haupo, ukija nitaweza kukuwakilisha. Sasa ndio hivyo mwanangu, ni kweli.
Binti, yukoje yukoje?
Ni mrefu mrefu tu, rangi ya maji ya kunde, rangi ya kunde hivi. Sasa ameniletea hiyo taarifa, nikamwambia kwamba ngoja kidogo, akija mimi nitafanyaje, Nitaweza kuongea naye. Sasa kama wewe umekuja, inabidi ufanyeje? Uweze kumtafuta ili uweze kufanyaje? Kuyamaliza haya. Mimi amenilipia taarifa.
Ni kweli kuna binti mmoja mtaani hapo alikuja, alikuwa na shida, nikawa nimemsaidia. Nafikiri atakuwa ndo huyo.
Wewe mjumbe, oh, na, na, na. Tetee wananchi wako, tetea mtaa wako, tumekupa kula ututete